Mithali mlango, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Je, malezi yetu yakoje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 11, hebu upate kusoma.
Wakorintho wa kwanza 13:11. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
11:13.
Wakorintho wa kwanza 13:11 inasemaje?
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Nilipokuwa mtoto mchanga, au watoto walipokuwa hapa mbele si majestic kabisa, wana tatizo lolote,
Nalifahamu kama mtoto,
nalifahamu, nao sio wachanga sana, nalifahamu kama mtoto mchanga,
nalifikiri kama mtoto.
nalifikiri kama mtoto mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima,
nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Inatosha. Ukuaji kwa hatua nne. Kwanza, kukua kihekima, inahusu elimu, ujuzi, maarifa. Yesu alizidi kuendelea katika hekima. Sema katika hekima ni ya muhimu sana, na hekima ni moja ya karama za Roho Mtakatifu. Hekima, maarifa. Lakini kukua kumpendeza Mungu ni kiroho. Tunatakiwa tumpendeze Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu. Katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 21 hadi 25. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kutoa pepo kwa jina lako, na kufanya miujiza mingi kwa jina lako? Hiyo sio kiegezo. Kiegezo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Tumikia mapenzi ya Mungu. Wiki hii ni ya idara ya watoto na vijana. Masomo mengi mmeyapokea kwa wale waliokuwepo. Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 14 hadi 17, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Yeye aliye tangu, wewe umeanza kujua tangu ulipopata ufahamu, lakini yeye aliye mwanzo kuliko wengine wote ni Mungu wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Na anasema katika Yohana 17:3, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hayo unapaswa kuwafundisha watoto wako. Sasa nasema nimewaandikia ninyi vijana, sema kwa sababu mna nguvu. Sema pili, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Sema ya tatu, mmemshinda yule mwovu. Akasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, vinatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye, fanya hivi, afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Si ungempa Yesu makofi? Hey! Ndio namna hiyo, hiyo ni kiroho. Vijana mko jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kukosa utii utakosa baraka.
Na mamaye aliyaweka hayo moyoni mwake.
Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake, kwamba sasa mwelekeo wa huyu mtoto uko umesema, ilinipasa kuwamo katika nyumba. 46 hapo juu soma, walimkuta anafanya nini?
Ikawa baada ya siku tatu
Hakumkuta anacheza mpira. Sikiliza alichokuwa anafanya Yesu.
wakamwona hekaluni
Wakamwona hekaluni.
Akiketi katikati ya walimu
Oh, haleluya! Wanafunzi mpo? Sema ameketi katikati ya walimu.
akiwasikiliza
Sasa mama yetu huyo amekunywa tafsiri, ameketi katikati. Siri yako ya kufaulu ni kukaa mbele ya mwalimu. Usipokaa mbele ya mwalimu, hata nikuwekee mikono na miguu kichwani kabisa. Mimi nikwambia, mkuu wa shule moja ya sekondari akafurahi. Tusiwatie moyo vijana katika hewa na katika hamu. Watu watoro wasomi, alafu unasema hata kama hujasoma leo utapokea muujiza. Mungu atakusaidia ikiwa umelazwa hospitalini, atakusaidia Roho Mtakatifu kukukumbusha yale ambayo wenzako wamejifunza, kwa sababu hilo ni tatizo ambalo halizuiliki. Lakini utoro, mwalimu anafundisha darasani, wewe unalala, upandacho ndicho utakachokula. Mstari wa 52,
naye
46 hujamaliza kumbe. Katikati ya walimu akifanya nini?
akiwasikiliza na kuwauliza
Akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Sema msikilize mwalimu. Hujaelewa, muulize mwalimu. Walimu ni wangapi hapa ibadani? Inua mikono. Walimu inua mikono. Sipo, inueni mikono. Kwani wewe mwalimu ukiulizwa unaogopa? Tena mwalimu mzuri ametulia namna hii, yuko karibu na mama. Huyu mwalimu hana sura ya kuomba huyu. Na wewe sio mwalimu. Wale watoto wewe unagonga. Mwalimu mwingine wewe unagonga kule. Kule masomo unagombana na watoto. Haya,